Sehemu ya pili inaanzia hapa. Tuliona Joan ametengeneza tukio kule, yeye akawahi nyumbani. Siku zote mimi huwa wa kwanza kufika nyumbani, lakini leo hali ni tofauti, familia nzima ipo pale. Wanajiuliza tu mimi yupo wapi mpaka muda huu. Mama anahangaika naye bado hampati Mimi aisee. Wanapata hofu huenda jambo baya limemkuta. Pale Joan anamwaga mambo, kwa nini mnahangaika na mtu ambaye ana mambo yake? Wote wanashangaa mambo gani? Anasema yupo na boyfriend wake huko. Kila mtu anashangaa inawezekanaje hii? Hapana. Joan anasema ngoja niwape ushahidi aisee. Anaonyesha ile picha yupo na mtoto wa kishua Alex. Sasa ile ni mbaya sana kama wanaanza kuamini hivi kweli Mimi anaingia kwenye hiyo michezo. Baba na mama Joan wanaanza kuwaka, inawezekanaje tunamsaidia asome, yeye anaanza mambo ya hovyo. Anafika pale anakosa utetezi, kila mtu anawaka tu. Mimi aliingia chumbani na mama yake, ndipo anampa stori nzima kwamba tulifungiwa library. Binti Joan sasa ana furaha baada ya kuweka fitna kwa ndugu yake. Siku ya kupeana zawadi hii shuleni, Joan ameandaa zawadi ili ampelekee Alex yule mtoto wa kishua. Naye mtoto wa kishua huyu Alex huku kwao ameandaa zawadi kwa ajili ya mtu anayempenda ili ampelekee akamfanyie surprise. Hawa hapa shuleni wanabadilishana zawadi. Alex anafika, Joan anawahi. Nilisubiri ufike hapa nikupe zawadi. Alex akasema nashukuru sana. Mara anamsogelea bibie Mimi na kukataa zawadi kutoka kwa Joan. Mimi pale akaona msala huu akaondoka. Hii ilimvuruga sana Joan. Huyu huku washroom anatamani kupasua ukuta. Anatoka nje anasikia mtu analia chumba kinachofuata. Aisee, kumbe Bianca rafiki wa Mimi naye alikuwa anamtamani dogo wa kishua Alex. Anaumia kwa nini Mimi amemchukua Alex. Kwa hiyo pale Mimi anapigwa vita na darasa zima. Bibie aliamua kumrekodi akamwambia, nimechukua ushahidi wote na sauti ukimsema rafiki yako na video ninayo kuwa unampenda, kumbe wewe ni adui yako. Akampa sharti moja tu, hizi video nitavujisha na sauti ili uwe salama. Naomba tufanye namna umuumize rafiki yako Mimi asije shule hata wiki moja. Ile vita imekuwa tamu sasa. Nyumbani bibie Joan akiwa peke yake analia sana, anajiuliza kwa nini yeye hapendwi wakati ni mzuri kuliko wote darasani. Hapa Joan alizuga anaumwa hivyo hawezi kwenda shule. Kumbe yeye bana alikuwa na mpango wake na anatengeneza tukio ili ushahidi usiwepo. Ameamua kubaki nyumbani kwa madai anaumwa. Njiani Mimi anaenda shule, rafiki yake Bianca anampigia simu, lakini ghafla gari ilifika pale na watu wakamchukua rafiki yake Bianca. Alisikia sauti tu ya mtu akiomba msaada kisha hakusikia tena. Darasani wanashangaa Mimi hajafika na ile haikuwa kawaida yake. Hali ile ilimpa hofu sana Bianca. Nyumbani kikao ni kizito. Baba Joan amemwita mama Mimi na kusema, sasa hii limenichosha, haiwezekani kila siku tunakaa kusubiri mtu mmoja anachelewa kurudi. Sasa kwa hilo siwezi kuendelea tena kukaa na nyie hapa. Hivyo hata kesho mimi sitaendelea kulipa masomo yake. Maskini hawajui kama Joan amemfanyia fitna na watu wamemteka ili tu amfukuzishe nyumbani. Mama Mimi alilia sana pale. Usiku huu bado mama alisubiri japo atamuona mwanaye akirudi, lakini haikuwa hivyo. Shuleni Bianca alitoa maelezo kuhusu Mimi kupotea, kwani alikuwa rafiki yake, mbele ya mkuu wa shule na wazazi wa Joan pamoja na mama wa Mimi. Pale walitakiwa kuripoti polisi sasa kwa ajili ya upelelezi. Afisa upelelezi aliitwa pale kwa ajili ya mahojiano na kuanza kazi. Darasani pia ilitangazwa kama unafahamu chochote kuhusu kupotea kwa Mimi, basi toa ripoti haraka. Wakiwa nje hapa na marafiki zake, Bianca anakuja anasema, najua wewe ndo unahusika na kupotea kwa Mimi. Najua ni wewe kwa sababu unamchukia. Vurugu zikaanza pale, Joan anamzingua tena Bianca. Waliitwa ofisini wote, Joan utetezi wake ukawa mzito kwamba hiyo siku sikuwepo ofisini, lakini pia nina sauti na video, huyu Bianca ndiye alisema anamchukia. Aisee, video na sauti zinasikika pale, Bianca matatani tena. Dogo akishua naye alienda nyumbani na kumuomba mama yake ampe upelelezi binafsi ili afuatilie wapi alipo Mimi. Hapo dogo alimpenda kweli bibie. Watekaji hawa hapa wanampigia simu Joan kwa ajili ya maelekezo mengine. Kwa bahati mbaya Joan alikuwa na afisa upelelezi kule. Wakati Bianca ameuziwa msara, afisa akaomba simu zao akague. Mara Joan anagoma wakati Bianca amekubali. Simu ikaita tena, afande anasema pokea hiyo simu. Joan hataki, basi akapora na kupokea. Mara mshikaji aliyepewa kazi anafunguka tu, umetupa kazi, upokee simu, huyu mtu tunampeleka wapi sasa? Pale pale kila kitu kikabadilika, kumbe Joan ndiye mhusika wa tukio lile. Wazazi wanakuja shuleni wanaambiwa Mtoto wenu ndiye mhusika. Du, ni kilio tu pale. Watekaji nao hao hapa kwenye mikono ya dola, na dogo Alex ndiye kafanikisha hilo, anatoka na bibie Mimi pamoja na afande pale. Afande anafika shuleni anasema Joan anatakiwa kukamatwa kwa hili. Aisee, kilio kikageuka kwa familia yake tena. Wanafunzi wenzake wanashangaa tu nje hapa. Joan anatolewa shuleni pale. Dogo Alex na Mimi hawa hapa hospitali wanafurahi sasa kuwa pamoja, tukio lile limewaunganisha zaidi. Bianca naye huyu hapa alifika hospitali na kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Mama sasa wadogo wa kishua Alex akawaita kwake Mimi na mama yake, kwani walifukuzwa tayari kwa baba Joan. Mama Alex akasema nitamsomesha Mimi na mwanangu. Baada ya hapo wewe mama utapata pesa ya mtaji ufanye biashara kubwa. Ni shangwe tu pale ndani, watu wanaburudika tena upya. Baada ya hapo Mimi na mama yake walienda tena kwa familia ya Joan wakaomba msamaha na kushukuru kwa msaada wao. Mama Joan aliumia sana na kuomba msamaha pia. Shuleni sasa huku Mimi pamoja na huyu Alex walirudi, basi ni vibe tu, upendo ukarudi kwa nguvu, na muda wote unaambiwa discussion zinapigwa tu, na baadaye wakafanya mtihani wao wa mwisho. Mwezi mmoja baadaye matokeo yalitoka na wote wamefaulu. Sasa hapo tunaonyeshwa wanafurahi kabisa wakiwa na maisha mapya, na sasa Mimi anafurahia maisha mengine huku nyumbani kwa huyu Alex. Huo ndio mwisho wa filamu yetu hii ambayo ilikuwa inaitwa After School.